ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatami al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya usulul fiqhi na mwendelezo. Siku ya leo tutatazama neno almajaz. Neno hili almajaz watu wa lugha wamelitolea taarifu, lakini vile vile wanawachuoni wa usulul fiqhi nao wakalitolea taarifu. Tukianza almajaz lughatan, neno almajaz katika lugha, aljawaz, maana yake ni kuvukisha au kuwazima. Ala annahu masdaru mimi, juu ya kuwa neno hilo likija au limekuja katika masdari mimi almajaz. Wa fil istilahi qisman, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi neno almajaz wao wameligawa katika vigawanyo viwili, lughawiyun wa aqliyun. Kuna majazu lughawiyu na kuna majazun aqliyu. Hivyo ndivyo walivyoligawanya wanawachuoni wa usulul fiqhi. Falmajazu lughawiyu, imma tukianza na hii majazi ya kilugha, almajazu lughawiyu, wanawachuoni wamearifisha wakasema, huwa lafdhu lmustamalu fi ghairi ma wudhi'a lahu awalan, nalo ni tamko ambalo linatumika katika kile ambacho hakikuwekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Watu wa lugha wana matamshi yao walioyaweka mwanzo, na hiyo wakahesabu kuwa ni hakikatan. Lakini pia kuna matamshi namba mbili wakaazima kwenye yale matumizi namba moja. Sasa hii namba mbili ndio inakuwa majazi lialaqatin ma'a qarina, lakini majazi yenyewe inatakiwa iambatane na uhusiano na dalili. Usije ukatamka tamshi ukasema tamshi hili mimi nakusudia maana ya majazi, lakini kukawa hakuna alaka wala hakuna karina, hakuna mahusiano baina ya kile unachokitamka na matumizi hayo unayo yakusudia. Kwa hiyo unaposema almajazu lughawiyu, maana yake huwa lafdhu almustamalu fi ghairi ma wudhi'a lahu awalan lialaqatin ma'a qarina, ni tamko linalotumika katika kile ambacho hakikuwekwa kwa ajili yake hapo mwanzo, lakini kwa kushirikisha alaka, uhusiano baina ya hakika na ile maana ya majazi. Wakatoa mfano, hawakukuacha hivi hivi, maana mfano ndio unaomfanya mtu kuwadhihikiwa katika kile kinachokusudiwa. Wao wakatoa mfano wakasema, mithaluhu lafdha asad, mfano wake ni tamko asadu likiwa na maana ya simba. Fi rajuli shajai, ukilitumia neno hili kwa mtu ambaye ni shujaa, fa innaha stu'milatu fi ghairi ma wudhi'a lahu awalan, hakika neno hilo litakuwa limetumika katika matumizi ambayo hayakuwekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Yaani mtu ambaye ni shujaa ukamuita kuwa ni simba, basi neno hilo utakuwa umeazima, litakuwa limetumika katika matumizi ambayo hayakuwekwa kwa ajili yake hapo mwanzo. Idhil wad'u al-awwalu laha, ambapo neno hilo matumizi yake ya mwanzo, innama huwa fil hayawani almuftaris, hakika si vinginevyo neno hilo liliwekwa kwa ajili ya mnyama wa polini mwenye kushambulia. Wa istimaluha fi rajuli shajai, na kulitumia neno hilo kwa mtu ambaye ni shujaa. Bilwadhi thani, hayo ni matumizi namba mbili. Na kwa nini yamekuwa matumizi namba mbili? Bisababi tajawuzi biha an mahaliha alawwal, kwa sababu ya kule kuwazimwa kwake kutoka mahala pake pa mwanzo. Mahala pake pa mwanzo, asadu hayawanul muftaris, simba bwana ni mnyama wa porini mwenye kushambulia. Kwa hiyo ukimuita mwanadamu kuwa ni simba, utakuwa umeazima neno hilo. Hii ndiyo maana ya almajazu allughawi. Alalaqatu walgharadhu minha, tutazame uhusiano na lengo linalotokana na majazi. Maana tumesema unapotaka kutamka neno kwa maana ya majazi lazima iwepo alaqatun wa qarina. Sasa tuangalie alaqatu walgharadhu minha, uhusiano na lengo la uhusiano ni nini? Washtiratu alalaqa, na kushurutisha uhusiano. Yakhruju istimalu lafdhi fi ghairi ma wudhi'a lahu, kunatoka matumizi ya tamko katika kile ambacho hakikuwekwa kwa ajili yake, bitariqi sahawi awil ghalati, kwa njia ya kusahau au kwa njia ya kukosea. Sasa na ili uelewe nini anachokikusudia mtunzi wa usulul fiqh katika jumla yake hii ya kwamba sababu ya kushurutisha uhusiano kunatoka matumizi ya tamko katika kile ambacho hakikuwekwa kwa ajili yake kwa njia ya kusahau au kwa njia ya kukosea. Akatoa mfano kakaulika, kama vile una tamko lako ambapo unaweza ukasema khudh hadha alqalamu, chukua kalamu hii, watushiru ila kitabi, na wewe unaashiria kitabu. Yaani unamwambia mtu khudh hadha alqalam, chukua hii kalamu, lakini wewe unasonta kitabu. Au bitariqi alqasdi, au unaweza ukatamka neno kwa njia ya kukusudia. Walakin la munasabata baina almaanayain, lakini kukawa hakuna munasaba baina ya hizo maana mbili, hiyo haiwezi kuitwa majazi akhi. Wakatoa tena mfano wakasema, mfano unaweza ukasema khudh hadha alkitab, chukua kitabu hiki. Au ishtaraitu kitaban, au unaweza ukasema nilinunua kitabu. Waturidu tufahan au thauban, na wewe ukawa unakusudia tufaha au ukawa unakusudia nguo. Idh la munasabata baina alkitabi wa tufahi, ambapo hakuna mnasaba wowote baina ya tufaha na baina ya hicho kitabu, wala baina alkitabi wa thaubi, wala hakuna mahusiano yoyote baina ya kitabu na nguo. Hiyo haiwezi kuitwa ni majazi, hata kama utakuwa umekusudia kufanya hivyo. Na ndio maana kuna umuhimu sana wa kuhusisha mahusiano pamoja na dalili. Lao ingelikuwa inaruhusiwa tu kujitamkia halafu unasema hii ni majazi, basi ingejuzu watu wakosee, halafu ukimkosoa basi anakimbilia kusema nilichokuwa nakusudia ni maana ya majazi na wala haikuwa hakikatan. Na ndio maana wakashurutisha el alaqa ma'a qarina, uhusiano pamoja na karina. Kwa hiyo basi ukisema khudh hadha alqalam, chukua kalamu hii, ukawa unaashiria kwenye kitabu, hiyo haiwezi kuwa majazi. Au unakusudia kitu lakini hicho kitu kikawa hakuna munasaba baina ya maana mbili, kama vile mtu anasema khudh hadha alkitab, chukua hiki kitabu, au akasema ishtaraitu kitaban, nilinunua kitabu, na yeye akawa anakusudia tufaha au nguo. Hakuna munasaba baina ya kitabu na tufaha wala baina ya kitabu na nguo. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuitwa kuwa ni majazi. Walgharadhu min alalaqa, na lengo la kushurutishwa Uhusiano lengo lake ni nini? Lengo lake intiqalu dhihni min almaana alawwali ila almaana athani, ni kuihamisha akili ya mtu itoke kwenye maana ya kwanza iende kwenye maana ya pili, an tariqiha, kwa njia zake au kutokana na njia yake. Fahiya kaljisri lidhihni, basi huo uhusiano unakuwa ni kama vile daraja la akili, yaaburu alaiha, ambapo akili inapita kwenye hilo daraja. Narudia tena kusema walgharadhu min alalaqa, na lengo la kuwekwa uhusiano au lengo la kushurutisha uhusiano, huwa intiqalu dhihni, nako ni kuihamisha akili ya mtu, min almaana alawwali, kutoka kwenye ile maana ya kwanza ambayo ni hakika, ila almaana thani, kwenda kwenye hiyo maana ya pili ambayo itakuwa ni maana ya majazi, an tariqiha, kunako njia yake. Fahiya kaljisri lidhihni, basi huo uhusiano unakuwa ni kama vile daraja la akili, yaaburu alaiha, akili itapita juu ya hilo daraja. Pia na hapa sasa wakaweka mfano tena, namna gani unaweza kuihamisha akili ya mtu itoke kwenye maana ambayo ni hakikatan na iende katika maana ya majazi. Wakatoa mfano wakasema, mfano mtu akisema raaitu asadan yarmi, nilimuona simba akitupa. Fa inna jisra al-intiqali min al-hayawani al-muftarisi ila rajuli shajai, hakika daraja la kuihamisha akili itoke kwenye kutambua kuwa anayekusudiwa hapa ni mnyama wa porini mwenye kushambulia, iende ikatambue kwamba anayekusudiwa hapa ni mwanamume shujaa. Innama hiya shajaa, daraja hapa si kitu kingine, ni ule ushujaa. Maana yake ukitazama ushujaa kwa yule mwanamume upo na ukali, lakini pia ukitazama ushujaa kwa huyu simba ambaye maana yake ndio hakikatan upo. Kwa hiyo inakuwa ule ushujaa hiya allati tarbutu baina almaanayaini, ndiyo kitu ambacho kinafungamanisha baina ya maana mbili, hayawanu muftarisu wa rajulun shajaa, mnyama wa porini mwenye kushambulia na mwanamume shujaa. Kwa hiyo ukisema tu raaitu asada yarmi, niliona simba anatupa mkuki, moja kwa moja mzungumzaji anajua yule mnyama wa porini mwenye kushambulia hana kawaida ya kutupa mkuki. Mwenye kawaida ya kutupa mkuki ni mwanadamu. Bila shaka huyu mwanadamu ameitwa simba kwa sababu ya ushujaa na ukali alionao. Au mathalani mtu unaweza ukasema raaitu asadan yusalli fil masjidi, nilimuona simba akiswali msikitini. Moja kwa moja msikilizaji anafahamu huyu simba ambaye ni mnyama wa porini mwenye kushambulia hana kawaida ya kuswali. Bila shaka mzungumzaji atakuwa anamkusudia simba binadamu, na atakuwa ameitwa hivyo huyo simba mwanadamu kwa sababu ya ushujaa alionao na ukali alionao. Kwa hiyo utaona hii ashajaa hiya jisru lidhihni yaaburu alaiha, ndiyo daraja la akili ambapo akili inapita kwenye hilo daraja. Kwa hiyo unapotaka kumwaminisha mtu kwamba mimi nakusudi na unapotaka kumwaminisha mtu kwamba hii ni maana ya majazi, lazima utumie uhusiano, kwa sababu uhusiano huwa intiqalu dhihni min almaana alawwali ila maana thani, ndiyo inayoihamisha akili. Uhusiano ndiyo unayoihamisha akili kutoka kwenye hiyo maana ya kwanza ambayo ni hakikatan kwenda katika maana ya pili ambayo ndiyo maana ya majazi. Kwa hiyo kwa wale ambao wakiulizwa wanasema hii ni majazi, lazima waonyeshe uhusiano baina ya kile wanachokizungumza. Je, kuna mafungamano baina ya maana ya kwanza na maana ya pili? Mfano, wa ainaati thimaru wa adna shajar liljani jana. Ukasema kwamba kilichokuwa kinakusudiwa hapa ni Qur'ani ambayo kaja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waumini wakachuma. Kwa kweli kuna uhusiano baina almaanayain, baina ya hizi maana mbili. Ukitazama athimar ni matunda. Sasa ule utamu wa matunda unafananishwa na utamu wa Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo utaona kwamba hapa kuna uhusiano, lakini vile vile ule mti matunda yake yakawa karibu zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu mno kumfundisha mtu Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo utaona kwamba uhusiano upo hapa, ndio tunasema hiya kaljisri. Huo uhusiano ni kama vile daraja, yaaburu alaiha alaqlu, akili inapita kwenye lile daraja. Unamuhamisha mtu atoke kwenye hiyo maana ya kwanza ili aende katika maana ya pili, lakini sio kutumia maneno halafu ukasema bana hapa palikusudiwa majazi, lakini kukawa hakuna uhusiano na wala hakuna dalili yoyote inayoonyesha kwamba pale palikuwa panakusudiwa majazi. Siku ya leo tutakomea hapo, lakini darsa inayofuata tutatazama sasa aqsamul alaqa. Tutaangalia aqsamul alaqa, vigawanyo vya uhusiano. Yani alaka imegawanyika katika vigawanyo vingapi? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutuwafikia na atujaalie kupatia, kwani yeye ndio almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.